Leo ni siku ya wapendanao, wengi wanapenda kwenda bichi nini, lakini tukiangalia hapa nyuma kuna vitu ambavyo vinatendeka sasa hivi. Kwa nini uko hapa?
Ya, kwa sababu unajua sisi binadamu tuko tofauti sana. Unaona eh? Kuna vitu inafaa tuviangalie, tuvizingatie, kwa sababu kama sisi twashukuru tumelelewa na wazazi mpaka tulipofikia tumepata mapenzi ya dhati kwao, lakini kuna wale ambao kuwa walikuwa wanatamani wapate mapenzi ya wazazi kutoka utotoni, kutoka udogoni, hawajui wazazi wao, unaona. So tumeona sisi siku ya leo tuitumie kwa njia nyingine tofauti. Haina haja nikakae na mpenzi mbali ama nitafutie mwanamke nikakae naye mbali tuenjoy naye, wakati huko kuna vipenzi vinavyotupenda zaidi, kwa sababu vinatamani vingekuwa na wazazi wao karibu ama watu wanaowapenda wakae nao, at least wajumuike siku kama leo. Lakini sisi ndo tukaamua tuje sehemu hii hapa. Kuna watoto wadogo wana miezi 3, kuna watoto wana miaka 2, lakini hawajai kupata mapenzi ya wazazi, unaona. So tumeona at least tuje tukae nao karibu, kuwapatia mapenzi na sisi tuwaonyeshe mapenzi, unaona. So ndo tumeamua tujumuike nao, tuwe hapa leo, tushinde nao, tule nao lunch, tuimbe nao, tucheke nao, angalau tuwapatie faraja moyoni mwao pia wao.
Walopanga zoezi hili ama shughuli hii nzima ni Magnet Music, lakini Magnet na Shirko Media ni sawa kabisa. Je, Shirko Media imechangia nini hapa?
Ya Shirko Media, unajua sisi tuwashukuru, tumechangia labda kiupande wa mawazo na vitu vingine, kwa sababu unajua Hasco japo yuko na studio yake Magnet Music lakini pia vile vile ni msanii wetu, unaona, na sisi ndio tunampangia kutoka mwanzo kazi zake za music alipoanza kutoa nyimbo, kumsukuma, kumfanyia kila kitu taratibu mwingi. So sisi ni watu wake karibu sana. Mbali na hivyo pia tuna undugu, unaona, tuna undugu wa kiundani zaidi. Siwezi kuongea kwenye media labda tunahusiana vipi lakini tuna undugu wa karibu sana. So wao wakifanya kitu huwa ni rahisi sana kutuhusisha sisi, na sisi tunapokuwa na jambo lazima tuhusishe Magnet Music.
Okay, maneno yako ya mwisho basi kwa sababu ya shughuli nzima hii ndugu yangu.
Sisi maneno yetu ya mwisho kwanza ni kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutupatia uhai na uzima mpaka hii leo tulipo hapa, kwa sababu kama unavyoona hapo watoto wapo wadogo wazuri, unaona, lakini wazazi wao hawapo, walitangulia mbele za haki, mbele za dunia. Sisi ni kutoa nasaha tu, kwa sababu binadamu tufikirie na tuzingatie pia kuna wenzetu wanatuhitaji. Wewe utalala mahali pazuri, lakini kuna wenzetu pia mahali pa kulala hapana. Wewe utapata chakula, utakula, utabakisha, utatupa, lakini kuna wenzetu hata ile riziki ya kuanzia pia hawana. Unaona, so inabidi tuzingatie, tujue pia kuna jamii nyuma inahitaji msaada mkubwa sana. Tujaribu kwenda kwa orphanages sehemu tofauti tofauti mbalimbali, tuangalie mawili matatu ambayo kwa hayapo, tuwasaidie nao.
Amoury, asante sana.
Naam, nashukuru sana kakaangu, asante sana.